Ndugu yangu Muislam, je, uko tayari kufanya jema moja Allah akakuandikia mema 10 kutokana na jema lako moja, ukafutiwa mabaya 10 kutokana na jema lako moja, lakini pia ukapandishwa daraja 10 kutokana na jema lako moja? Lakini kama hiyo haitoshi, ukarejeshewa wema wako kama ulivyofanya. Basi twende pamoja nami katika hadithi ya Abi Talha al-Ansari, anasema asbaha Rasulullahi yawman tayyib alwajh, aliamka siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa na uso wenye kupendeza, tayyib alwajh, tunasema mtamu mtamu. Yura fi wajhi albashir, unaonekana katika uso wake hali ya furaha, furaha ya wazi wazi. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, asbahta alyawma tayyib alwajh, leo umeamka mashallah, uso wako mzuri, munawwir, unang'ara, unapendeza. Yura fi wajhika albashir, inaonekana katika uso wako furaha ya wazi wazi. Faqal, akajibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajal, ndiyo, atani alati, amenijia mimi mwenye kunijia. Na alikuwa akimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni malaika Jibril alayhi salam. Basi anasema atani alati min rabbi azza wa jalla, amenijia mimi mwenye kunijia kutoka kwa Mola wangu azza wa jalla. Faqala, akasema, man salla alaika, mwenye kukusalia wewe Muhammad, salatan, sala moja. Man salla alaika, mwenye kukusalia wewe salatan, sala moja, yani katika watu hawa umma wako mwenye kukusalia sala moja, kataba Allahu lahu biha ashra hasanat, Allah humwandikia kutokana na hiyo sala yake moja mema 10. Wa muhiya anhu ashra sayiat, na hufutiwa mabaya 10. Wa rafa'a lahu ashra darajat, lakini pia hupandishwa daraja 10. Kama hiyo haitoshi, waradda anhu mithlah, na pia inarejeshwa mfano wa vile alivyomsalia. Mfano umesema Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad, kwamba ewe Mola mrehemu, salli wasallim na umsalimu, wabarik na umbariki, na wewe Allah anakurehemu na kukusalimu na kubarik. Ya ayuha rajuna minhu shafaa, enyi mnaotarajia kupata uombozi wake, sallu alayhi wasallimu taslima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.